Kutoka kaunti namba 30 tuelekee kaunti nambari 5 ambapo viongozi huko Lamu wameshinikiza serikali kupitia Wizara ya Barabara kuifanyia ukarabati barabara kuu ya kutoka Lamu kwenda Witu hadi Garsen ambayo imejaa mashimo mengi yanayohatarisha usalama. Huyu hapa Rahma Rashid na taarifa zaidi.
Na kwa muda wa wiki 2 sasa bandari ya Lamu imeweza kupata mkurugenzi mpya wa bandari Captain Abdulaziz Mzee ambaye ni pia mkazi wa Lamu, na kwa mara ya kwanza Mzee ameweza kufika katika afisi ya gavana wa Lamu ili kuona ni vipi wataweza kushirikiana katika operesheni za bandari.
Hii barabara kwa sababu ya mvua na pia matumizi ya magari ambayo yamebeba mzigo mzito imeharibika. Tunaomba hii barabara ifanyiwe marekebisho na ya kwa haraka ili port ya Lamu, watu wenye mizigo wakija kuanza kuchukua mizigo yao kutoka port yetu wasiwe na wasiwasi.
Nimepata fursa ya kuja Lamu kwa hichi cheo nilichopewa kama General Manager Lamu Port ili kuja kuwatumikia watu wangu. Katika biashara nyingine tunaangalia kuvutia katika hii port ya Lamu ni biashara ya magari, meli za magari ambazo zinaitwa Roro Car Carriers ziwe zaweza kuja kuteremsha yale magari hapa Lamu, alafu yale magari yatakuwa yana madereva. Hopefully pengine katika hiyo ku recruit wa madereva tutawatangaliwa pia watoto wa kihapa wa Kilamu wenye experience na ma driving license ambao wataweza kusafirisha hayo magari kupeleka to the destination.
Na suala zima ambalo limeweza kuibuka katika kikao hiki ni changamoto kubwa ya barabara kuu Lamu Witu Garsen, na serikali ikitakiwa kuharakisha kuweza kuikarabati, kwani ni barabara hii ambayo pia inatarajiwa ama inatumika na bandari kusafirisha mizigo. Magari ama meli za mizigo pia zinatarajiwa kuwasili katika bandari ya Lamu na magari haya yatasafiri kupitia barabara, huku pia swala zima la usalama ikiwa changamoto kutokana na barabara hii. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.